Naam, hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana ni kupasha taarifa zile ambazo tumeweza kukuandalia jioni hii ya leo kwenye makala yetu ya Undugu Matukio. Lakini kabla ya yote, mwanzo ni yaliyomo. Rais William Ruto awapuuza wapinzani wake akisema atawabwaga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Saa zingine nyinyi mnatishwa, oh, sijui one term, sijui how many term, sijui nini. Siwezi kukubali vitisho.
Madaktari zaidi ya 200 wa hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi waanza rasmi mgomo wao.
Madaktari ambao wanafanya kazi MTRH wameamua kutia vifaa vyao chini na kusema kwamba wamechoka kudharauliwa, wamechoka kutotimiziwa matakwa yao, wamechoka kukuwa treated without respect.
Afueni kwa familia ya Wanza Munyao baada yake kurejea nyumbani kutoka DRC alikokuwa ametekwa nyara.
Saa zile nilienda, kitu ya kwanza kumkaribia tu hivi, aliweza kunipiga magumi, mateke na bunduki nyuma ya bunduki, akinipiga akiniuliza, "Wewe ndio unakuja kutupiganisha Kongo?" Mimi nikamwambia hapana, mimi ni dereva. Wakanipandisha kwa kaukuta barabara hapo kulikuwa na kaukuta, akanipandisha saidi ile ingine.
Na katika makala ya kilimo na Undugu tunaangazia kilimo cha zao la nyanya.
Vile nitaanza kuvuna hii ina take almost kama hybrid 2 months, na kama ni local breed hiyo inaisha na mwezi mmoja tu, tegemea na vile umeitunza. Sasa ukiitunza vibaya ikose ama iwe na mazao kidogo, sio itaisha haraka.
Naam, bila shaka mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Caroline Nyambura kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Niruhusu nianze taarifa hizi kutoka kaunti ya Wajir na ambapo Rais William Ruto amewataarifu wanaotishia kumbandua mamlakani mwaka 2027 kupitia uchaguzi mkuu kutuliza boli, kwani sasa hivi anatia juhudi kuwatumikia Wakenya na kuunganisha Kenya, akidokeza kuwa amekuwa mbunge kwa miaka 15, naibu rais kwa miaka 10 na sasa hivi rais wa Kenya, huku akiwarushia cheche za maneno washindani wake kuwa hawana hata ujuzi wa kuingia mamlakani. Taarifa ile tumeandaliwa naye Frederick Wambua.
Wacha tuseme tuko na kibarua ya kung'oa hii jamaa. We shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president.
Ni matamshi ya nipe nikupe baina ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto, hasa baada ya Rigathi kusema kuwa watahakikisha wanamfanya rais kuhudumu kwa muhula mmoja tu. Rais Ruto kwa upande wake akitoa majibu sawia na kusema kuwa hatapokea vitisho kutoka kwa kiongozi ambaye hana ujuzi wa kuingia mamlakani, kwani sasa hivi amehudumu kama mbunge, naibu wa rais kwa miaka 10 na sasa hivi rais na kupata ujuzi wa kutosha.
Saa zingine nyinyi mnatishwa, oh, sijui one term, sijui how many term, sijui nini. Siwezi kukubali vitisho ati oh, sijui 2027, sijui mambo ya kura. Sasa mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera, mimi nimekuwa mjumbe miaka 15, mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10, ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani? Ati nisikue nini? What is it that I have not become? Tunaelewana? So hii mambo yako sijui nini, sijui nini. Na kwanza hata shida ya wale wananitisha ni mtu ambaye hajawahi kuwa rais, ajui hata vile ya kukuwa rais inakuanga namna gani.
Rais Ruto akidokezea kuwa wakati wa kampeni za mwaka 2022 watu wengi hawakuamini kwamba angepenyeza kuiongoza Kenya, hasa baada ya Raila Odinga kupata uungwaji mkono kutoka kwa rais wakati huo Uhuru Kenyatta, lakini sasa hivi ndiye rais wa Kenya.
Na unajua Uchaguzi ni Mungu na wananchi wanaamua, si ndio? Si watu wengi mpaka na wengine hapa mlikuwa mnaamini ya kwamba hakuna vile huyu mtu anaweza kushinda Uhuru mwenye ako serikali, Raila mwenye ako na uwezo mingi. Si mlikuwa mnashindwa huyu mtu anazunguka hapa anataka atapita wapi kwa hii maneno? Leo nani rais ya Kenya?
Aidha, ameweka wazi kuwa kwa wakati huu amepewa kipaumbele kuwafanyia kazi wananchi na kuunganisha Wakenya, bali sio siasa za mwaka 2027, ila wakati huo ukifika watapambana ipasavyo.
Watu watulize boli, mambo ya 2027 tutakutana 2027. Hakuna uchaguzi this year, hakuna uchaguzi next year, si uchaguzi ni 2027. Sasa watulize boli. Saa hizi ni kujenga barabara. That is why mimi nimekuja Mandera kuweka stima kwa manyumba, kupanga mambo ya maji, kupanga watoto wetu wasome, to implement UHC. Priority yangu is not 2027. My priority is how do we change this country now? Because it is possible for us to do it now. And if we do that now, mambo ya 2027 itajisort mwenyewe.
Rais amezungumza haya katika ziara yake ya kaskazini mashariki mwa Kenya leo hii akifungua na kutembelea miradi kadhaa ya serikali ikiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Asante Wambua. Wakati huo huo, Rais Ruto ametia saini amri ya utendaji inayositisha mara moja kuwapiga msasa na kuwabagua wakazi wa maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya wakati wa kupata vitambulisho. Rais akiagiza idara husika za kutoa vitambulisho kuwashughulikia wakazi hao kama wananchi wengine kwa usawa.
Simameni mkuje mpige picha na hii nini? Mkuje mpige picha.
Whereas residents of border communities have historically been subjected to extra requirements for vetting processes as a prerequisite for obtaining national identity cards. Whereas the Presidency and the National Assembly and other government offices have received numerous petitions from these communities decrying the extra requirements for vetting as unjust, unfair, discriminatory, and disenfranchising. Whereas the Registration of Persons Act obligates every Kenyan citizen above the age of 18 to register and be issued with a national identity card. I, William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, having considered the said petitions in light of the Constitution of Kenya, our national values and principles of governance, by authority vested in me by the Constitution of Kenya, do hereby proclaim and order. Number one, that the extra requirements for vetting and ethnic profiling to which persons living within border counties are subjected to during registration and issuance of national identity documents shall be and is hereby discontinued.
Kutoka Wajir na fululiza hadi katika kaunti ya Uasin Gishu na ambapo mgomo wa madaktari katika hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Moi jijini Eldoret umeanza rasmi leo hii. Kulingana na maafisa wa muungano wa madaktari nchini KMPDU, muungano huo utaendelea hadi pale mgomo huo utaendelea hadi pale madaktari na matakwa yao yataweza kutekelezwa na kushughulikiwa. Wagonjwa wamesalia katika njia panda baada ya huduma zote za matibabu kulemazwa katika hospitali hiyo.
Madaktari ambao wanafanya kazi MTRH wameamua kutia vifaa vyao chini na kusema kwamba wamechoka kudharauliwa, wamechoka kutotimiziwa matakwa yao, wametoka kukuwa treated without respect, kwa sababu zaidi ya miaka 2 tumekuwa tukizungumza na management ya MTRH ili waweze kuajiri madaktari ambao wako kwa contract waajiriwe permanent and pensionable. Madaktari ambao wameajiriwa kwa contract wananyimwa benefits nyingi sana. Imekuwa muda mrefu, imekuwa almost a year hawajalipa kama loans. Almost 4-5 months hawajalipa SHA, kwanza pension, na ni pension ya MTRH hawajalipa zaidi ya mwaka mmoja.
Sisi kama madaktari tuko na haki ya kushiriki katika mgomo wakati matakwa yetu ama rights zetu zimekuwa taken down. Kuna motisha.
Sasa ni kupashe mengine na ambapo mwendeshaji wa lori ya masafa marefu Florence Wanza Munyao amerejea nyumbani kwao eneo la Itunduini, kaunti ya Machakos baada ya kutekwa nyara takriban miezi 4 na watu wanaoaminika ni wanajeshi wa DRC karibu na mji wa Goma. Wanza akibaini kuwa wakati mmoja gari lake lilikwama barabarani huko DRC na alipokuwa anajaribu kulikwamua ndipo walipoitwa na wanajeshi wale na baadaye kutekwa nyara. Chifu wa eneo hilo akishukuru serikali kwa kuwasaidia kumpata mpendwa wao. Hatimaye Wanza Munyao amerejea nyumbani kwao eneo la Itunduni, kaunti ya Machakos baada ya kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa wanajeshi wa taifa la DRC Congo. Wanza na ambaye ni mwendeshaji malori ya masafa marefu anasimulia jinsi alivyotekwa nyara na wanajeshi wale baada ya lori alilokuwa anaendesha kukwama. Walipokuwa wanajaribu kulikwamua lori lao ndipo wanajeshi wale walimuita na baadaye akakumbana na watekaji nyara wale. Akiongeza kuwa wanajeshi wale walijaribu kumuitisha dola 10,000 ili wamwachilie, ila hata baada ya kupigia kampuni aliyokuwa anaifanyia kazi na wakaahidiana jinsi pesa zile zitapatikana, wanajeshi wale hawakupiga simu tena kwa kampuni ile.
Saa zile nilienda, kitu ya kwanza kumkaribia tu hivi, aliweza kunipiga magumi, mateke na bunduki nyuma ya bunduki, akinipiga akiniuliza, wewe ndio unakuja kutupiganisha Kongo? Mimi nikamwambia hapana, mimi ni dereva. Wakanipandisha kwa kaukuta barabara hapo kulikuwa na kaukuta, akanipandisha saidi ile ingine. Wengine wakaingia kwa gari wakachukua vitu kwa gari zote wakatoka. Wakaanza kunipeleka na mashamba, kulikuwa na mashamba hapo, wakaanza kunipeleka. Sasa wananipeleka nikasikia marisasi mingi sana nyuma yangu. Nikajaribu kupinduka na akakok bunduki akaniambia tembea ama nikupige risasi. Wananipeleka wakanipeleka mpaka msituni. Tukamaliza mashamba, tukaingia tena msituni, tukaenda tukaenda, tulitembea masaa 6. Juu nilishuka kitu saa 8 hivi na ikielekea na nusu mpaka mahali tulifikishwa, mahali nilifikishwa ilikuwa usiku saa 1. Dakika kidogo wakaitwa na mkubwa wao akawaambia wanipeleke mahali, wakaambiwa wanipeleke mahali kuna mkubwa. Kunipeleka mkubwa yao nikamwambia msiniue, msiniue, mimi niko na watoto, msiniue. Huo mkubwa akaniambia sisi ni jeshi la Kongo, hatuui watu.
Ila kutokana na juhudi za ubalozi wa Kenya alinusurika mikononi mwa wanajeshi wale baada ya kumsaidia kurejea nyumbani.
Vizuri kwa sababu mahali nilikuwa mahali pabaya sana. Na nashukuru Mungu kwa wote wenye walinishughulikia, government ya Kenya na watu wa nyumbani, marafiki, madereva wenye walikuwa wanachangia hii mambo yangu nipatikane. Na washukuru sana, Mungu awabariki na maombi zenu zilifanya kazi.
Wanafamilia wakisherehekea kurejea kwa mwanawe wameshukuru serikali ya Kenya kwa kumsaidia Wanza.
Nimekuwa nimelia kwa ajili, nimemwangalia nikaona amehangaika sana huko jela. Nikamwangalia hivi nikasikia mbaya, nikaanza kulia.
Na wanamshukuru Mungu na pia serikali ya Kenya kwa ile juhudi yenye walifanya ili tukaweza kumpata ndugu yetu Florence ambaye tunampenda.
Wanza akisema ataendelea na kazi ile japo hatazuru maeneo ya Kongo iliyowekwa mipaka na serikali ya Kongo. Naam, taarifa ile inanipa ruhusa nzuri ya kuweza kupunga unyunyu kidogo, japo nikirejea nitakuwa naelekea katika taifa la Marekani tukupashe yale ambayo ameweza kutoka katika taifa hilo. Kwa hivyo usicheze mbali, endelea kulunga nasi 0782 705 705.
Afya ni kigezo muhimu katika maisha.
Kenya is implementing a financing transition roadmap that focuses on governance, stewardship, domestic resource mobilization, program efficiency, and sector-wide integration.
Afya bora ikichangia maisha bora kwa kiwango kikubwa.
Universal healthcare coverage is critical for us so that each of us as Kenyans can be able to access affordable quality care.
Na kwa kuwa afya ni muhimu kwa kila binadamu,
And unless we take responsibility of our health, no one will do it.
Ungana nasi na wataalam mbalimbali wa afya kila siku ya Jumanne saa 12 jioni katika makala ya Undugu Leo na saa 2 jioni katika makala ya Undugu Matukio.
When we come to the community, we educate them on how to use medication and also how to use nutrition.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Serikali ya Marekani imesitisha ufadhili wa zaidi ya milioni 13 unaofadhili operesheni ya kiusalama wa kimataifa kupambana na wahalifu na magenge yaliyokita mzizi katika taifa la Haiti. Katika kikao na wanahabari, shirika la Umoja wa Kimataifa limesema kuwa dola milioni 13.3 zimefungiwa katika akaunti.
In terms of Haiti, we received an official notification from the U.S. Asking for an immediate stop work order on their contribution to the Multinational Security Support Force. So that's two immediate impacts. Yes, what I can tell you is that the U.S. had committed $15 million to the trust fund. 1.7 million of that had already been spent, so 13.3 million is now frozen.
Kando na hayo ni kwamba afisa wa polisi aliyestaafu katika kitengo cha DCI na aliyehudumu katika huduma ya polisi mwaka wa 2019 ameshtakiwa kwa kupokea hongo, makosa aliyofanya akiwa bado katika huduma ya polisi. Mshtakiwa Charles Kangalo aliyefika mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Mombasa Alex Ithuku anakabiliwa na kosa la kupokea shilingi 20,000 kutoka kwa Deborah Kironda tarehe 16 mwezi Novemba mwaka 2019.
The alleged offense was allegedly committed in 2019. The accused person was then arrested and he presented himself at Central Police Station, Mombasa, where he was required to deposit a cash bail of Kenya shillings 50,000. He did so. That cash bail has never been refunded to date.
On the issue of bail and bond, we pray to this court in light of the nature of the offenses that the accused faces, that he be given stringent bond terms, due to the fact that the IO has just told me that he went missing around the time the DPP gave the decision to charge.
No serious reason has been given to show that he will abscond or is a flight risk. So applying the principles above, I hereby admit the accused person to a bond of Kenya shillings 500,000 with one surety of similar amount, or in the alternative, to pay cash bail in the sum of Kenya shillings 200,000 with one conduct person.
Familia moja kutoka kijiji cha Bahati eneo la Changamwe kaunti ya Mombasa inalilia haki baada ya mwanao mwenye umri wa miaka 13 kupoteza maisha yake kwa kukanyagwa na gari moshi. Tukio hilo lilitokea wakati ambapo mtoto huyo alikuwa anatoka kununua viazi karai. Familia yake sasa inaomba msaada wa kushughulikia gharama ya mazishi ya mwanao kwani hawana fedha. Mary Kyalo na taarifa kamili.
Alleged offense was allegedly committed in 2019.
Familia ya Franklin Njehia inaomboleza. Mwanafunzi huyo wa miaka 13 alipoteza maisha yake baada ya kukanyagwa na gari moshi aina ya bogi katika eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa. Kulingana na familia yake na walioshuhudia, tukio hilo liliwaacha wengi vinywa wazi. Franklin alikuwa akitoka kununua viazi karai baada ya kutoka shuleni kabla ya kukutana na mauti yake.
Kutoka shuleni nikaja nikambadilisha nguo, ndio akaenda zake akachukua pesa aende akanunue viazi. Alivyoenda kununua viazi sasa kurudi yeye akivuka reli ndio akagongwa.
Kwa vile mwili wake huwa hauna nguvu na ule ulemavu wake, ndio sasa ile nguvu ile ya upepo ya bogi bogi ikamvuta, ikampeleka kwenye reli, ikamkatanisha. Wale mapolisi tulipowapata tuliwapata bado wanasakanya ule mwili mwingine, maanake ilikuwa ni vipande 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 vipande, wanaenda wakiokota okota. Zote zikakusanywa mahali pamoja, zikafungwa kwenye leso, tukachukua tukaenda nayo mochari. Ilikuwa ni kitu ya kusikitisha sana.
Wakazi wa eneo hilo la Changamwe wakisema kuwa hili si tukio la kwanza la aina ile kutokea, wakieleza hofu yao kuhusu matukio hayo yanayoendelea kupora familia wapendwa wao.
Serikali iangalie, je, hapa hii laini itakuwaje? Maana ni watu wengi wamegongwa hapa kwa sababu ya hiyo hiyo tu. Mtu unakuta ashapitiwa na boki ameenda.
Mwili wa Franklin kwa sasa unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali kuu eneo la Pwani. Familia hii ikidokeza kuwa gharama ya kuandaa mazishi ya mwanao ni ghali mno na hawana namna ya kujisaidia.
Mamake hapa hana mbele hana nyuma, hatujui tuanzie wapi, maanake tumeambiwa saa 3 tuwe mochari pale na hatuna hata shilingi. Ye mwenyewe ndio huyu neno na kupenda Franco ameacha katika huu mtaa.
Kabisa, manake Franco mkiitana tu hapa hivi niambia niko hapa. Tamuita nani mimi?
Mary Kyalo, Undugu TV.
Kenya imepiga hatua kubwa katika utafiti hasa kwenye usimamizi wa sampuli za kibiolojia huku ikielekea kuafikia ufanisi ambao utakuwa na jukumu la kuanzisha benki za vinasaba, hivyo kuboresha hata zaidi utafiti, uchunguzi na utengenezaji wa chanjo. Kulingana na mkurugenzi mkuu mtendaji wa bodi ya KENAS ambayo jukumu lake ni kuthibitisha matokeo ya utafiti, Daktari Juma Ongeti, hatua hiyo itaweka Kenya kileleni katika masuala ya utafiti barani Afrika.
Kenya inatarajiwa kuongoza mataifa mengine ya Afrika katika kuweka viwango vya kimataifa vya mifumo ya utafiti na huduma za afya ambayo itatoa nafasi kwa matokeo na utafiti uliofanyiwa nchini kutambulika duniani kote bila kufanyiwa majaribio tena. Mkurugenzi mkuu mtendaji wa bodi ya KENAS ambayo ina jukumu la kuthibitisha matokeo na utafiti nchini, Dr. Juma Ongeti, anasema hatua hiyo ya uthibitishaji itaiweka Kenya kileleni katika masuala ya utafiti barani Afrika na kuipa nafasi ya kushindana na nchi nyingine zinazoongoza katika utafiti duniani.
KENAS is going to be the very first one on the African continent to actually accredit biobanks, and therefore we are very excited. We are actually going to do groundbreaking because we are the first one on the continent and be able to build a framework upon which results, the materials stored, the research around biobanking, and therefore strengthening the space for healthcare, for cancer treatment, among other biological materials that are handled by biobanks, are done properly, proficiently, accountably, and in a manner that is acceptable in the global standards.
Kulingana na meneja wa maabara za matibabu wa bodi hiyo Doris Mueni Mengo, orodha ya ukaguzi wa kuthibitisha itaruhusu matokeo ya Kenya hata kuhusu magonjwa hatari yanayojitokeza duniani kama Mpox na Ebola, pamoja na kuimarika kwa matibabu ya magonjwa kama saratani kutambuliwa kimataifa bila kujaribiwa tena, hivyo ikifanya uthibitishaji huo kuwa ushindi muhimu kwa Kenya.
Biobanking is actually the process of sample collection, transportation, and keeping these samples for future use. And future use here can be for the purpose of research or for the purpose of diagnosis, future diagnosis, or it can actually be for the purpose of drug development, even vaccinology. We'll be saying once a biobank has been accredited by KENAS, we do not need a third party from another developing country or a developed country where our results will be going to, where our researches will be used, or the results of our researches will be used. There will be no need of a multiple recheck. So once KENAS has accredited this, now the regulators can have the hope. Whoever is going to import or export items that are coming out of these research findings, out of this diagnosis, can have what? Can have the trust that it's been done and it's been done well.
Semi za wawili hao zikitiliwa mkazo na mratibu mkuu wa kuthibitisha ubora wa bidhaa Suzana Ochieng, ambaye ameweka wazi kuwa kazi wanayoifanya ni ya kuaminika, hivyo hakuna hitaji la ukaguzi zaidi ya waliofanya tayari. Ochieng akisema kuwa wanaimani kuwa kazi yao itatambulika katika mataifa mengine kwa manufaa ya kila mmoja.
The quality infrastructure institutions that we support are meant to enable the regulators work effectively. And this is by ensuring that we have standards in place and that the conformity assessment activities that are done within the territory are credible and the results can be accepted everywhere across borders.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Asante Karemi. Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso pamoja na kikosi chake cha usalama mamlaka za KENHA na NTSA wamehamasisha madereva wa magari ya kubeba miraa na wahudumu wa bodaboda kuhusu usalama barabarani. Mafunzo hayo yaliyoandaliwa eneo la Makutano, kaunti ya Embu, yalinuia kuimarisha juhudi za kuleta uhusiano mwema baina ya makundi hayo mawili. Hivi karibuni gari la miraa lilichomwa baada ya kusababisha ajali.
Pata mara nyingi malalamiko ya kwamba kuna ajali kadha wa kadha katika kwa hii barabara. Kama vile mnaona hii barabara iko busy, Embu Mwea Highway, hii barabara iko very busy.
Na barabara ni yetu yote sisi. Watu wa miraa, watu matatu, watu wa bodaboda, wale wa kupita miguu, zote barabara ni ya nani? Barabara ni yetu yote. Mpaka tutumie hii barabara tukiwa tumefuata sheria ya barabarani. Kuendesha gari ya miraa imaanisha kwamba unakimbia mbio kama uko kwa safari rally. Uhakikishe ya kwamba kuna wengine pia unajali maslahi ya wengine. Wana boda boda wale pia wanatembea kwa mguu ajali. Na ikiwa kutatokea ajali pia tunaomba tafadhali tusichukue sheria mkononi mwetu. Kama vile tumesikia watu ujuzi, gari ilipopata ajali watu wameenda kimbia wakaenda kuchoma gari. Tuna askari wetu wa polisi ambao watashughulikia hiyo maneno. So ikitokea ajali usikimbie kuchukua sheria mkononi yako kuchoma gari ama kuumiza wengine zaidi. Makosa moja haiwezi kusuluhisha makosa mengine. Kuna njia ya kufuata na kuna askari watashughulika ya traffic na watu wetu wa NTSA ndio watafuatilia yule ako na makosa ashikwe, astakiwe, apelekwe kotini.
Kitu ingine, gari sio mbaya, mtu mbaya ni yule anaendesha hiyo gari. Na ndio maana bwana DCC nilikuwa naomba kama watawashinda mnipee ruhusa mimi kama chairman wa bodaboda nikuje na watu wangu tusimamishe gari pale, kila dereva tunapiga mijeredi 20 ndio angalau tuwape discipline. Juu hao ndio wabaya. Na ndio maana tumesema siku ya leo wacha tupee serikali nafasi yake, watuambie vile wamepanga ndio tujue vile tutafanya. Lakini wakiwalemea, leta kwetu sisi tutafanya kazi yetu.
Vile watu wa boda wako na sako zao, hata watu wa miraa wapate sako, ili tunajua hii sako ile notorious sako ni hii, na hiyo ndio tutadili nayo badala ya kudili na wote.
Serikali kuu kupitia idara ya usalama imetakiwa kuweka mikakati kabambe ili kuzuia mzozo kati ya kaunti ya Tana River na kaunti jirani ya Garissa kuhusu mipaka. Haya yanajiri baada ya viongozi na wakazi kutoka kaunti ya Tana River kuwalaumu wenzao wa Garissa kuwa wanavamia maeneo tofauti ya kaunti hiyo. Visa vya wenyeji wa Garissa kuingia Tana River na kunyakua ardhi vimeshuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Sasa ni kupashe mengine yanayofungamana na masuala mazima ya kilimo cha nyanya, ambapo nyanya ni mojawapo ya mazao ambayo hutumika kama kiungo muhimu katika mapishi. Lakini je, kilimo cha nyanya kinahitaji nini haswa? Katika makala ya wiki hii ya Undugu na Kilimo, mwanahabari wetu Maria Sebastian anatujuza siri ya mkulima mmoja kutoka kaunti ya Machakos anayekuza nyanya kwa wingi.
Nyanya ni aina ya mboga inayokuzwa na wengi wa wakulima kutokana na faida ya kilimo chake. Katika kilimo cha nyanya, baadhi ya wakulima hununua miche iliyomea, ila katika eneo la Lumbwa, kaunti ya Machakos,
Na kwa majina ni Frederick Kelly Loilo, mkulima wa mboga ambazo ni nyanya vile mnaziona.
hupanda miche yake na baada ya kuota anapanda katika shamba lake.
Hii ni hybrid inaitwa Leja F1 hybrid. Kwanza unachimba hiyo kaportion ile unataka kuweka seeds zako mzuri, unachapa hiyo articles kana hiyo mchanga ambayo inaweza ukiweka hiyo seeds kwa sababu zinakuanga ndogo zisimee, unaitengeneza inakuanga hiyo seed, nursery bed inakuanga smooth. Alafu unaweka manure ya ng'ombe ama compost manure. Ukishaweka hiyo manure unatumia kidole yako ama unatumia kamti kidogo tu.
Katika kutayarisha shamba lake, anabaini kuwa yeye huchimba mashimo ya kupanda miche yake kwa umbali wa futi 2 kwa 3, kisha anayaweka mbolea ili mimea yake ikuwe na afya.
Kutoka kwa nursery bed ukitransplant ina take 3 months unaanza kuvuna.
Mimea ya nyanya huvamiwa na wadudu husika na kuathirika kutokana na magonjwa, ambapo mkulima huhimizwa kunyunyizia dawa husika ili kukabiliana nayo.
Kuna caterpillar, kuna white fly na kuna red fly. Hizo ndio common zinakuanga kwa nyanya. Na kuna ugonjwa ingine imekuja juzi, ile mbaya sana inaitwa tuta absoluta. Unatumianga, kuna dawa inaitwa Coragen na kuna Biot. Hizo ndio zinamalizanga hiyo.
Baada ya mwezi mmoja tangu mimea hiyo ipandwe, nyanya huanza kutoa mazao yake. Kulingana na mkulima huyu, baada ya kutoa mazao ya kwanza, nyanya hukaa kati ya mwezi mmoja hadi miezi mitatu ikiendelea kutoa mazao kulingana na aina ya nyanya mkulima aliyoipanda.
Ile nitaanza kuvuna hii ina take almost kama hybrid 2 months, na kama ni local breed hiyo inaisha na mwezi moja tu. Kama hii nikianza kuvuna nitavuna almost 2 months.
Soko la nyanya limeimarika, mkulima akiweza kuuza kilo moja kati ya shilingi 40 na shilingi 100 kulingana na msimu.
Vile nitaanza kuvuna hii ina take almost kama hybrid 2 months, na kama ni local breed hiyo inaisha na mwezi moja tu. Tegemea na vile umeitunza. Sasa ukiitunza vibaya ikose ama iwe na mazao kidogo, sio itaisha haraka.
Sebastian Maria, makala ya Kilimo na Undugu.
37 baada ya saa 2 hapo ndo nafungia kazi katika taarifa zetu haraka upesi. Daima dawamu, Undugu TV ndicho kituo ninachokienzi. Huyu ni Ungeri kutoka upande wa Athi River. Kwa ajili ya muda nafungia kazi hapo, tupatane tena siku ya Ijumaa kirithia Maulana. Nimekuwa wako Zablon Macharia, kuwa na usiku mwanana. Kwa heri.